All right, God is good all the time. Stage ya gospel inapendeza sana na Johnson Lusambo, karibu sana.
Asante sana.
Hongera sana, kazi njema sana.
Asante sana brother.
Unaenjoy kuimba? Kuna watu wanafanya muziki alafu hawaenjoy wala nini. Mambo ni magumu. Kwa hiyo unaenjoy, una feel.
Yeah, na feel.
Una feel music.
Yeah, na feel music.
Muziki umejifunza kipawa ama ulipenda ukashawishika?
Mziki ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Of course, si ya toka nimezaliwa.
Okay. Toka umezaliwa yani.
Yeah.
Bana, si mchezo.
Sio tu nimejifunza ila tu imetokea Mungu ameweka ndani yangu hicho kitu ambacho kinaendelea kuonekana machoni pa watu.
Oh yes.
Yeah.
Okay. Na hakuna kipaji chochote ambacho wakati unakuwa wazazi wako walikiona ama mwenyewe uliona nje na muziki?
Ya nje ya mziki mimi nilikuwa nacheza sana mpira.
Footballer.
Nilikuwa footballer mzuri sana.
Hatari sana. Sasa ikaishia wapi? Mbona kuendelea na soka bwana?
Si muda kugawa muda ilikuwa ni ngumu kutokana muda ambao nilikuwa natakiwa nipo kanisani ulikuwa ni muda mwingi ambao nikisema ni ugawe kwenda kwenye mechi, kwenda kwenye mazoezi, nikawa naanza kuwa mtoro kwenye mazoezi, lakini nilikuwa mchezaji mzuri tu sana.
Oh yes. Okay. Ndio. Okay, namba ngapi pale ndani?
Nilikuwa nacheza namba 11, 10 na 9.
Winga na striker.
Yeah.
Okay, safi sana. Okay, yote kwa yote Mungu ni mwema. Umesimama kwenye muziki na unaendelea.
Yeah, naendelea.
Okay, nimekuuliza unaujua muziki kwa maana kubwa sana. Kwa sababu kuna nyakati watu wanatengeneza nyimbo lakini kuna makosa mengi sana wasiyajue.
Yeah, kweli.
Ikitokea wimbo wako hauko sawa, huwa unagundua wewe ama producer ama nani?
Kabla nyimbo haijatoka huwa naisikiza sana ili kuendelea kuijudge, lakini pia kuicompare na kazi zingine ambazo zimetoka nzuri.
Oh yes. Okay.
Kwa hiyo kwanza ninapoona mimi kwa kwanza kuona makosa huwa naanza kuona mimi, kwa sababu huwa nachunguza sana kazi zangu ya.
Sawa sawa. Wanaposema mtu kuwa na sikio la muziki, wewe unaelewa? Yani wewe ina maana gani hii sikio la muziki?
Yeah, sikio la muziki ni sikio linaloweza kusensi kitu kizuri na kitu kibaya.
Okay. Okay.
Yeah.
Waimbaji wote mna masikio ya muziki?
Ile sababu tuna waimbaji wengi sana, kuna mtu mwingine chochote kile kitokea tu anafurahi, anaona tu sawa.
Fresh tu. Okay. Sawa sawa.
Lakini kwa mtu ambaye ana focus kubwa lazima awe na sikio la muziki. Yaani lazima ajikite kiundani zaidi, na ukijikita kiundani zaidi kwenye muziki utaanza kuwa na ile skills ya kuweza kusikia kitu kizuri, kitu kibaya.
Sawa. 2023 kuna project yoyote mpya ambayo tuitarajie hivi karibuni?
2023 watu wasitegemee project mpya, wategemee video.
Wasitegemee video.
Yeah, wategemee video kwa sababu nimeshaachia audio nyingi sana pale kwenye digital platform, kwa hiyo zinanidai video.
Wow. Okay.
Kwa hiyo wategemee video za kazi ambazo zipo kwenye yeah.
Okay. Ambazo audio zake zimeshatoka. Kwa hiyo ni mwendo wa kuachia videos tu yani. Of course una audios nyingi sana. Sawa sawa. Wewe mziki ni sehemu ya maisha yako ama kuna jambo lingine ambalo linaingiza pesa katika maisha yako ambalo linakusaidia zaidi?
Mziki ni sehemu ya maisha yangu.
Okay.
Yeah, mziki ni sehemu ya maisha yangu.
Na ndio inakupa pesa ama?
Yeah, inanipa pesa na kupitia mziki na inanifanya niwe na vision za kufanya vitu vingine.
Wow, amazing sana.
Kupitia hichi kitu ambacho ninachofanya.
Oh yes. Okay. Kwa sasa upo kwenye muziki tu, hakuna kitu kingine unafanya.
Kwa sasa nipo kwenye muziki.
Okay.
Yeah.
Uuzi hata nguo.
Siuzi nguo.
Hatari sana. Okay. Oh, a boy from Kigoma.
Kigoma. Yeah.
Hatari sana. Kigoma mara mwisho umeenda lini?
Nilikuwepo mwezi wa 4, ya, mwezi wa 4 nilikuwa Kigoma.
Mwezi wa 4 ulikuwepo kule Kigoma.
Yeah, nilikaa wiki moja and then nikarudi.
Hatari sana. Thamani ndio wimbo hapo unaosikiliza, wimbo namba 3.
Yeah.
Sasa naomba sogeza mic hivi kidogo.
Yeah.
Nakuona kama upo upande. Hapo sawa. Bwana. Wa Thamani ni wimbo wa 3.
Hapo fresh. Yeah, nyimbo ya tatu.
EP na nyimbo ngapi?
Nyimbo tatu tu.
Safi sana.
Nyimbo tatu.
Vipi mapokezi, unaonaje watu wanazungumziaje EP yako?
Watu wanazungumzia vizuri kwa sababu unajua makanisani au kwenye jamii kuna vijana wengi ambao wanapenda kupambana, utafutaji.
Oh yes.
Kuna wengine, kuna watu wengi sana ambao wana ndoto za kuja kuwa wame za watu, kuwa wake za watu.
Oh yeah.
Kwa hiyo humo kuna jumbe ambazo ziko tofauti tofauti ambazo zinatia moyo, zinakufanya upambane, zinakufanya usikae tamaa. Kama kuna mtu yoyote ambaye umemwahidi utamuoa au amekuahidi atakuoa, itakupa hope ya kuona kwamba ipo siku itatokea. Lakini pia kuna nyimbo inaitwa Hustling, nyimbo ambayo ukisikiliza kiundani itakutia nguvu sana, itakutia moyo kama wewe ni kijana mpambanaji ambaye una hope ya kufanikiwa.
Oh yes.
Lakini wa thamani unampa Mungu thamani yake, unamwambia Yesu yeye ni wa thamani. Kwa hiyo ni pia ambayo kila mtu akisikiliza anatoa comment nzuri na inamjenga, inamuimarisha kiroho na kumfanya aamini kwamba Mungu yeye anaweza.
Safi sana. Hustle Wing ni hapa.
Ni moja kati ya kazi nzuri, iko ni track number 1 kwenye EP. Basi inakwenda pendeza zaidi na zaidi.
Yeah.
Yes, tarehe 13 mwezi wa 6. Wewe umezaliwa tarehe ngapi?
Nimezaliwa tarehe 23 mwezi wa 11.
Oh yes, kwa hiyo bado bado birthday yako eh.
Bado bado ya.
23 Novemba. Safi sana. Katika kila tarehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwako huwa kuna kitu unafanya?
Yaani hata kama sitofanya birthday party, lazima nitaenda madhabahu kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuongeza siku.
Oh yes. Wow. Sawa sawa.
Ya kuongeza mwaka mwingine, sio siku, kuongeza mwaka mwingine. Kwa hiyo huwa nafanya hivyo kila mwaka kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Ni mwaka lakini na siku pia. Okay.
Yeah.
Safi sana. Utaratibu wa uachiaji wa kazi kwa Johnson Lusambo huwa unajipa muda gani yani katika kuachia kazi mpya?
Kwa of course huwa inategemeana.
Mm.
Inategemeana. Of course niseme huwa najipa muda gani, huwa inategemeana kulingana na the way ambavyo distance ya nyimbo ambazo nimeziachia, lakini pia mapokezi na comments za watu.
Mm. Mm.
Kuna watu ambao wanakuwa na shauku.
Mm.
Nikikaa hata miezi mitatu miwili sijaachia kazi wananitafuta, mbona ya tunatamani kupata kitu na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo kupitia hiyo vitu vinanifanya niweze kuchanganya akili, kazi gani itoke, kazi gani itoke, lakini pia kumsikiza sana Roho Mtakatifu kile ambacho anatuongoza.
Mm. Okay. Nikiangalia nyuma kuna kazi nyingi ambazo umeshirikishwa na waimbaji tofauti tofauti, na jaribu kutazama mbele sasa na wewe kazi za kuwashirikisha wengine, ili imekaaje kwa upande wako?
Yeah. Kwanza wategemee mazuri sababu nishafanya kazi tayari zipo ndani.
Mm. Oh yes.
Yeah, of course wategemee kazi. Yeah, sababu nimefanya kazi na brother Kibonge, watu wategemee Kibonge, kuna collab na brother, lakini pia nina kazi na Maono Old School.
Mm. We. Wow. Amazing. Oh wow, amazing sana.
Yeah, lakini pia na collab na Fanta Julius.
Eh bana,
Kwa hiyo wategemee vitu vizuri vinakuja. Sio kwamba ndio maana nataka kufanya video and then nikishafanya video ambazo za kazi ambazo nimeshaziachia, project kubwa zianze kuja za collaboration ambazo nimefanya na watu wengine, na bado naendelea kufanya collaboration na watu wengi sababu kuna wasanii waimbaji wakubwa wanani appreciate, wananitia moyo na wananiunga mkono.
ndio. Mm. Mm.
Kwa mimi nawashukuru sana kwa upendo wao ya.
Ikatokea watu wanahitaji kukushika mkono kwa maana kukusupport kifedha katika kuipushi huduma yako ya uimbaji, milango iko wazi ama tayari una watu wenye hela zao wanakaa na wewe
Hapana, milango ipo wazi kabisa.
watu kusapoti?
Yaani ya kama ni kusapoti ni kitu ambacho namuomba Mungu pia sana kuhusu hilo, kwa sababu ni hitaji ambalo lipo kwa sehemu kubwa, kwa sababu kazi ambayo nazifanya ninazifanya kwa jitihada kile ambacho kidogo ambacho Mungu ananipa nawekeza pia kwenye huduma.
Mm. Mhm. Mm. Oh yes.
Lakini kama nikipata mtu ambaye atapush, atawekeza pesa, tunaweza tukafanya naye kazi.
Mhm. Yes.
Ya, inawezekana kabisa.
Kila nikisikiliza unavyoimba na namuona Johnson fulani viko kwenye holi, alafu anaimba live, alafu ana timu kubwa ya watu nyuma na wapigaji.
Amen.
Ninapoisikia sauti yako popote, yani iwe imerekodiwa, iwe naisikia YouTube wapi, na kuona kabisa kama kuna kitu fulani cha live, yani kikubwa sana.
Amen. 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 Amen.
Sijui umewahi kuwaza hiki kitu?
Nimeshawahi kuwaza kwa sababu kama watu ambao wamefuatilia, of course nilifanya listen party, ilikuwa ni mwezi wa kwanza, ilikuwa hata mwezi wa kwanza tarehe 15.
Okay. Ndio. Oh yes. Mm. Ndio.
Ukifuatilia nilifanya live, watu ambao walihudhuria hizi PA Revelation Trials, niliperform baadhi ya kazi live.
Wow. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwenye mindset yangu, lakini pia Mungu anaendelea kunisemesha taratibu, ila tu changamoto ni kwenye uwekezaji. Kwa hiyo kama nikipata mtu ambaye atawekeza nguvu zake kwenye huduma, naamini tunaweza tukafanya mambo makubwa sana, kwa sababu vision ninayo, picha halisi ninayo, changamoto tu ni changamoto za kifedha.
Mm. Mhm. Mm. Kuna mtu nyuma yako ambaye anakupush kufanya huu muziki na kila ukimwangalia hivi unapata energy? Mtu
Mtu gani?
kama hayupo sawa, mtu tu gani, mtu yoyote anaweza kuwa brother yako, anaweza kuwa mama.
Okay, of course wananipush, wananitia moyo sana kwa upande wa familia.
Okay.
Kwa mfano mtu kama mama yangu ni mtu ambaye anatamani hata leo yani kijana wake nifanikiwe, kwa sababu ananiombea sana.
Mm. Mm. Wow. Yes.
Ananipigia simu, hawezi kupita siku labda anashindwa kunipigia simu.
Mm.
Unaendeleaje, vipi huduma, umeenda kanisani, vipi, yani mambo mengi ya kuhusu huduma.
Mm. Mm.
Sababu ni kitu ambacho alikiwekeza kwa moyoni mwangu, lakini pia akakiona kinaendelea kuchipuka.
Wow. Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anani-inspire, na hata kama mimi nilianza kuimba ni kutoka kwake.
Wow. Mm. Wow. Safi sana. Hilo nilitamani kuweza kulifahamu, lakini pia mbali na hilo, natamani kuweza kujua hivi vyote unavifanya kwa pesa yako wewe mkononi ama kuna mtu ambaye anakutolea pesa?
Hapana, hamna mtu ananitolea pesa.
Oh yes.
Ni ile riziki ndogo ambayo Mungu ananipa.
Mm.
Inaweza ikawa ni ndogo kwa watu wengine, lakini kwangu mimi naichukua kwa sehemu kubwa sana kwa ajili ya kuisogeza kazi ya Mungu mbele.
Oh yes.
Yeah, hakuna mtu.
Safi sana. Hakuna mtu.
Na tunakaribisha watu, naomba mje, watu ambao mnapenda kuona kazi ya Mungu inasogea mbele, mnapenda kupush huduma, karibuni sana.
Wow. Okay. Sawa. Naomba kwa sababu nimewapa nafasi watu naona wametulia. Sasa naomba mumtafute nyinyi wenyewe Johnson, sitapokea simu yoyote humu ndani. Kwenye namba yako, hebu wape namba yako.
07 88 42 80 59 mwisho.
07 88 42 80 59 mwisho.
Yeah.
Yaani usiandike mwisho, 59. Tumemaliza. Bana, safi sana. YouTube channel unatumia jina la Instagram account, Facebook account, Twitter.
Johnson Lusambo. Johnson Lusambo. Johnson Lusambo. Johnson Lusambo.
Okay, safi sana. Mungu ni mwema sana. Sehemu gani hasa uko active huitumia?
Of course Instagram, pia hata WhatsApp, of course namba zangu ni za WhatsApp.
Oh yes.
Ukiwa na nia njema kabisa kunialika, kutaka kufanya kazi na mimi, ukitaka kurekodi, wewe ni msanii uko maeneo yoyote, tunakukaribisha sana. Wewe nipige hiyo namba utapata production nzuri. Ukiwa ni mtu ambaye unatamani kunisupport, karibu. Kama ni managers, kama ni sponsor, tunawakaribisha watu ambao kama ni management, tunazikaribisha sana.
Ndio.
Niko aibu, niko mwenyewe. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unapenda muziki mzuri, unapenda kusogeza kazi ya Mungu mbele, karibu tuifanye kazi ya Mungu kwa pamoja.
Fanya hivyo sasa hivi Johnson Lusambo, tunaamini huu mwaka mpaka unaisha hawezi kuwa kama hivi ambavyo alivyo, kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo tumcheki kwenye namba yake serious, hakuna utani hapa kwenye kazi ya Mungu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Asante sana mnaotufuatilia pia kupitia Meru24 YouTube channel pale kwa uzuri sana na Hekenya saluti. Asante sana director Kamona Lelo. Oh my Kamona Lelo. Tayari sana, jina pekee hapa mjini. Kuna mtu anaitwa Kamona Lelo hapa. Nafanani kwa kipekee. Huyo ni director bwana, yuko hapo vizuri sana. Asante sana pia wale wote ambao mnaendelea kuisikiliza Fresh Gala. Bado ninakushukuru sana Johnson kwa kufika ndani ya Fresh Gala leo.
Asante sana. Asante sana.
Hebu waache na Siwezi, moja kati ya wimbo wako kwenye EP yako ile ya Revelation in Trials, kipande kidogo.
Peke yangu siwezi, oh Bwana, peke yangu siwezi. Peke yangu siwezi, oh Bwana, peke yangu siwezi, oh, peke yangu siwezi, oh Bwana.
Basi bana, nenda YouTube JHONSON Lusambo na hii ni Fresh Gala Classic FM. Endelea kubarikiwa. Nahitaji watu wachache kuongea naye kupitia 0714 840 400. Yuko hapa, yuko live ndani ya Fresh Gala leo hii. Naamini kabisa kama kuna jambo la kusema naye. Kuna wimbo unaitwa Unaweza, ni wimbo mzuri sana ukienda kwenye YouTube channel ya Johnson Lusambo. Kwa nini huwa unaweka video clip zile challenge wanazofanya watu? Unaziona YouTube? Ni unapenda kufanya hivi au ndo mfumo au ni nini?
Mbaji ambao ndo tunakuja tunatakiwa kufanya, kwa sababu kwenye YouTube ili uweze kutoka stage moja kwenda nyingine, kwa maana ya kulipwa, lazima kuna vigezo ambazo wanavizingatia ambazo vinaitwa shorts video.
Ndio. Ndio. Oh yes. Sawa sawa.
Zinatakiwa zifike viewers milioni 10, brother.
Shorts hizo.
Na short videos sio tu wewe utaweka challenge, utaweka kitu chochote ambacho kina appearance ya kazi zako.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio part ambayo tunafanya sasa kwa ajili ya kuzipata hizo short video, short viewers.
Naziona vingi.
Yeah.
So Johnson ni vipi bwana? Hizo visual video ni nini?
Yeah.
Umezoea shorts.
Hizo shorts zinatusaidia kwa ajili ya kuqualify. Yeah.
Mtu anaweza kashika bakuli la ubwabwa anaimba tu wakati kashoti tu, si ndio? Limadi kaimba wimbo wako tu.
Yeah, ni short, yeah, sure.
Ah, kumbe ndo shorts.
Yeah, hiyo shorts video zinatakiwa sana.
Okay, shorts video. Haya jamani, mnajua shorts video. Unajua kuna mtu anafanya hii kitu lakini haelewi hata hizo shorts video. Hata wewe una simu yako hapo.
Yeah.
Kwenye YouTube ukiingia hivyo upaoni, lakini papo.
Ah, ya papo.
Umeona bana, mambo kama haya. Shorts ni muhimu sana. Unaonaje unaenda kwenye YouTube unaona kuna mwanga?
Yeah, naona kuna mwanga nikiangalia kozi inaendelea, yani kuna bado kidogo tu niweze kuqualify.
Okay. Yep. Wow.
Ndio maana sipata short video. So, subscribers wanapanda karibia bado wachache, kama nimeshafikia asilimia karibia robo tatu ya kufikia pale.
Okay.
Kwa hiyo naendelea kuendelea kuniombea na endelea kunisupport.
Wow. Safi sana. Elimu ya mtandao, kuna mtu alikufundisha ama mwenyewe umepambana mpaka ukaelewa mpaka leo unajua hadi hizi shorts?
Ninajifunza vitu vingi kwenye muziki, sio tu kwenye kuimba.
Hata kucompose, namna ya kupandisha, namna ya kutengeneza digital platform, ni vitu ambavyo najifunza, lakini pia nimeshaanza kuvifanya. Kwa mfano kama hizo digital platform nimejitengenezea mwenyewe na huwa nafanya hizo kazi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari vipo kwenye mindset yangu na nimefuatilia kwa kufuatilia kujifunza kwa watu kwenye mitandao, sababu zipo tutorials nyingi sana za kwa ajili ya kujifunza.
Oh yes. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko kwenye mindset yangu ya.
Tutorial. Tutorial. Okay, sehemu za kujifunza. Umeona eh? Yaani inatokana na neno tuition, tutorial. Kama imekushinda tutorial basi kuna tuition. Ziko tuition za kimtandao ambazo anatembea nazo vizuri sana Johnson Lusambo. Ah, God is good. Jamani, time ya kuongea naye ndo hii hapa. Piga simu basi uweze kuzungumza na Johnson Lusambo wakati unaweza ikiwa kwenye digital platforms zote.